The Lord will fight for you. You only need to be still.
Ukiachia ngori God, God ndio huwaga anajua situation vile atacheza nayo, aihandle yeye kiumungu. You see? From the pit to Potiphar's house, from Potiphar's house to the pit, from the to prison, from the prison to the palace. Mimi nishaekelea ngongori mbaya sana
Yes. Unajua ni watu wangapi sahii wako kwa hiyo part ya kujidefend?
sana.
Yani you will never own up a mistake.
Wow. Welcome to the Masters Podcast,
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
and we are his pastors,
My name is Pastor Evangelist Eric,
and I am Teacher Muriranja.
and today we are going to discuss about you stop defending yourself. Stop.
Stop defending yourself.
Yes.
Wacha
Wacha kujidefendi.
kujidefend. Kujidefend na Kiswahili ni
Wacha kujidefendi ni Kiswahili ama? There's a promise that the Lord gave us in the book of Exodus chapter 14 verse 14. The Lord said, the Lord will fight for you. You only need to be still. The Lord will fight for you. You only need to be still. That is Exodus chapter 14 verse 14.
Kwa still ni ile kutulia.
Now, before I say what I want to say, I want us to remind ourselves about the book of 1 Peter chapter 2 verse 23.
Inasema
When they hurled their insults at him, he did not retaliate. When he suffered, he made no threats. Instead, he entrusted himself to him who judges justly. That was Jesus Christ.
aha.
Ile wakati alikuwa gana, anapigwa, anachukiwa, anatemewa mate, hiyo ni time yenye anaenda kucrucifyiwa.
Yeah.
Alikuwa na ability hata ya kudisappear.
Yeah.
In fact, alikuwa hata na ability ya hiyo cross, wawe wabebe hiyo cross ya atembee freely. But alichoose to carry the burden. Why? Because he entrusted the one who judges justly.
Wow.
Unajua ni watu wangapi sahii wako kwa hiyo part ya kujidefend?
Sana.
Yani you will never own up a mistake.
Wow.
Kila time lazima uko tu na kitu ya kusema.
Ushaekelewa?
Mimi kuwekelewa si lazima.
Ushaekelewa? Walikuwa wamekuwekelea ngori kaa gani?
Hata ungeniuliza kama nimeekelewa, ungeniuliza nishaiji defend, najua ni ngori ni yangu lakini but nishaekelewa.
Wacha hiyo ya ngori, kama umefanya ngori. Wewe umeekelewa kitu unajidefend. Kitu unajua hujafanya kabisa.
Oh, zimekuwa maka kadhaa wewe unaekelewa na una have kujidefend, but from this sermon of today, hata mkuje mniekelee, I will entrust him who judges justly.
Ukiachia ngori God, God ndio huwaga anajua situation vile atacheza nayo, aihandle yeye kiumungu. You see? When you read the Bible or the book of Genesis, there was a man called Joseph. Joseph ashaiekelewa ngori bigi sana, ilikuwa karibu kumcost his life. Ati Potiphar's wife amedoze na yeye, na yeye anajua fiti sana vile alikuwa anatokaga huyo madamu. But Potiphar's wife alipanga vile atampata akiwa peke yake, then ahepe na aache kladi fulani na yeye nguo, ahepe akisemaga alikuwa anataka kurepiwa na mtu anaitagwa Joseph.
Joseph.
Na Joseph alikuwa ameambiwa na Potiphar, kila kitu iko kwa mkono yako, lakini huyu gala wife yangu hayuko kwa mkono, eh? And Potiphar's wife knew. So what Potiphar alikuwa anataka kuachieve ni ati alale na Joseph achukue nguvu ya Joseph through sex, unaona? But Joseph alikuwa anajua haezi sin against God. Alikuwa anashinda akiambia Potiphar's wife, na usikii mtu anaitwa Joseph alirusha go in prison, makosa hakufanya. But who is God? Alikam bado kumtoa kwa hiyo prison na akamuwekelea kwa palace.
Yeah.
From the prison to the palace. Nasikiaga kwanza wasee wakiimba kawimbo fulani wanasemaga from the pit to the prison, from the prison kwanza ati from the pit to Potiphar's house, from Potiphar's house to the pit, from the to prison, from the prison to the palace. Ni PPPP. God alikuja akamjustify. Who justifies the Righteous na alimwekelea kwa palace. Wewe unafikiria Potiphar's wife alikuwa kongori inakaaje?
Eh. Hata ndo nilikuwa nataka kukwambia. So inamaanisha before Potiphar's wife died, God had already
Alikuwa ashamuweka pale juu. Potiphar was alive. Potiphar was alive. So what did Potiphar's wife think? Juu anajua poa sana. Huyu mzee ni kumwekelea. Ilikuwa ngori sana.
But unaona God alikuwa pia amengojea Joseph aone vile atacheza.
God utaka kuona.
Because Joseph hata hiyo story ikuongelewa, si ndio?
Yeah.
Inakaa Joseph aliilet tu iende. Imagine mtu amefanya wingi kwa prison 2 years. But alikuwa anajua, aliunderstand. Joseph aliunderstand the mind of God. Juu hata aliambia mabro zake, nakumbuka? Msikuwa na ngori, ni God aliwacha ikue hivyo.
Yeah.
So Joseph alikuwa anaelewa mind ya God vile inacheza.
Kabisa na vile vitu zuaga.
Okay, akiwa kwa situation maybe angejua, man, hapa kutaendaje. But alikuwa na understand, alikuwa na understanding. Mr. Joseph alikuwa na understanding. Na that's why aliweza kuinterpret the dream thereof. Because mtu ana understanding haezi understand the dream. Tuseme for example, wewe ni Joseph.
Kuja.
Tuseme wewe ni Joseph. Umewekelewa, umeenda prison, umefanyikiwa kama Joseph. Unaona kama ungeweza kusamehea Potiphar?
Kwanza na wanyonga na wife yake. Lakini Joseph hakudo hivyo. Joseph aliwa forgive. Yeah.
So
Manze Joseph alikuwa na heart fiti. Alikuwa na heart fiti sana. Mpaka mabro wake.
yeah.
Jacob aliacha ameambia Joseph kijana wake, manze usiwachukulie ubaya watu, wasamehe.
Yeah.
So Joseph forgive. Alisamehe mpaka Potiphar. There is no recording alisema ati ilisema ati alinyonga Potiphar and his wife. No. Aliwasamehe. So samehe kwa wale wamekukujia vibaya, wale wamekuwekelea vitu.
Yeah.
Christ aliekelewa mambo mob sana. Mob, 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 mob kwa council yake ya na the priest. Aliekelewa mambo mob sana. Mpaka false witnesses waliletwa.
Yeah.
Huyu alisema atafanya, huyu alisema hivi, huyu alisema, na Christ hakuwa amesema. Lakini Christ ali let it, naitaka ku let it slip through the carpet na akaiwacha.
Yeah. Yeah.
Juu God alikuja kumjustify nyumaye.
Yeah.
Ati inasemangaje? Vengeance belongs to me, says the Lord, I will recompense.
Yeah. Says the Lord. Romans. Yes. It's yeah, na pia Romans 12:19 nasema, beloved, do not avenge yourself, but rather give place to wrath.
Hebrews 10. Wow.
For it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord.
Amen.
Now, no, now the biggest reason why wasiopenda kujidefend, kuna some several reasons, but one of them ni wase wataki kulose ile credibility. Unapata msee ni influential maybe, but umeekelewa kingori fulani, so lazima yenyewe ujitetee ndio utoke kwa hiyo ngori. Unaelewa?
Okay, wacha nikushow, kujitetea si vibaya. Ukisimama kwa koti unasema zi mimi sijadu.
Yeah.
Juu unajua maybe hata msee anaitagwa Joseph, najua alipelekwa maybe koti iko, but alifindiwa tu guilty juu because hawa si wako na power.
Yeah.
Si ati tusisimamane nao kwa trial. No, that it doesn't say that. It doesn't, it says usijaribu kujilipanishia. Since hii ngori umeekelewa na wewe umesema hawa watu wataniona, hiyo sasa ndio God anakataa.
Yeah.
Lakini ile ya kusimama kwa kotiko kusema zi by this kufanya hivyo,
Yeah. Unafaa uende ujitoe kwa noma.
unafaa uende ujitoe kwa noma. Paul is there. Unaona akipelekwa in front of King Agrippa na mtu anaitwa Felix, the corrupt judge. Paul alijidefend akasema mi hizo vitu sijadu.
Yeah.
Yes, so kujidefend unaweza jidefend, but kurepay whatever wamekufanyia ndio mbaya.
Yeah.
Yeah.
Na ile time yenye unajipata maybe unajua kuna tu simple things.
True.
Unaona like when uko kwa ngori, kubali uko kwa noma. Especially okay, kuna mahali huwezi kubali kulingana na ile direction unataka kutupeleka. Kuna mahali itabidi ukuwe guided na lawyer. Unaona? But sasa mimi naongea kuhusu home, tuacha tukue home, unaona? Maybe wife yako ako pale ama nini ama nini. Kuna tule tu arguments tu twa mtaani nini nini. Try sana usiku una jidefend over things zenye unajua unafaa tu kuaccept.
Ama zile vitu zenye zifai argument, unaelewa? Unasema tu vile iko because huyu mtu hakuna mahali pia anaweza kupeleka ukiangalia in the unaona, tunaweza sema ni pride but tusikisi pride, hakuna mahali anaweza kupeleka at the end of the day, unaona? So ndio tuchunge sana because God pia anakuwaga very careful na words, unaona?
Yeah, true. True.
Anataka hiyo tukue kuwa tu open, kuwa tu open minded.
Kabisa.
So defending yourself, tumeona kuna mahali unafaa kujidefend na kuna mahali hufai kujidefend.
Yeah.
Usikuwe fool uende kwa koti useme mimi niliambiwa.
Yeah.
Kwa koti fanya vile koti inafanyangwa. Nyumbani ishi venye watu wanaishigi. Yeah. So ni vizuri sana pia tuweze ku own our mistakes.
Yeah, kuona our mistakes.
Haki na kusema pole.
Isa ni watu wale wako kwa ngori.
Yeah. Na ni ngori unajua huyu mtu hakuna kitu anaweza nifanyia.
Yani huyu msee, yani nimekosea ni ukweli.
Yeah.
Nilikosea mahali, kama watakupeleka jela sawa, kama watakutandika makofi sawa, but you just own up to that mistake that you have done. Yeah.
Yeah, ni vizuri to own up ndio to avoid arguments. So trust in the Lord and trust yourself.
Amen.
Yani kuwa ile design unajua God anakuona kila day. Juu the moment uko kwa will ya God, utakuwa unajua tu atakama at the end of the day.
Kweli.
But kama uyuko, that's when unataka kujidefend na kufight sana because unajua you are all alone. So make sure uko in the path of righteousness. Juu unajua always God will come and vindicate you.
Manze, kuna wasi wengi sana wako Kamiti prison, na wasi wengi sana walirushagwa mneti jela na hawakuwa wamefanya whatever walikuwa wamefanya. God will see you through. Kama ni ukweli ni kuwekelewa uliekelewa, God will come through kwa that matter. Na watu wale wote walikuwekelea watajionea na macho yao, huyu ni kuwekelewa yenyewe tulikuwa tumemwekelea, because they themselves know huyu jamaa hajafanya kitu. Potiphar's wife alikuwa anajua poa sana Joseph hakufanya hivi, but bado namuwekelea. So it comes a time that huyo msee God atamvindicate na ataonesha the whole world huyu mtu hakufanya hiki. So it is a matter of time. Kama ulipatikana na ngori na watu wakakuwekelea ni wewe umefanya na wewe uko umefanya, God will help you, God will vindicate you kwa hiyo shida. Just trust in the Lord. Vile tu pasi ametusomea hapa, Hebrews pia imesema kwa 10, imesema vengeance belongs to me, the Lord shall recompense. Atalipa, yeye ndio ata revenge. But usiwekelewe kitu then useme na mimi hawa watu wataniona. No, wacha tu vitu ziflow. God atakuja kukulipanishia.
Amen.
Kwanza tukiwa watu, hii mzee alikuwa anapigwa ngumi ya mgongo, unasikia mtu yeye amekwambia Mungu ni sawa, ni sawa, Mungu atakulipa. Saa hizo kofi ya mgongo ushameza.
Kuna wenye wako wanajua hiyo.
Eh? Ati mpaka ati unatusiwa, mnatukanana.
Kuna wenye
So ukitusiwa ulikuwa unamwambia sawa, Mungu atakulipa, Mungu atakulipa.
yeah.
That is the hiyo innocence ya watoto. It was true.
Yeah.
It was true.
Yeah.
Don't usijilipanishie, wacha wait on God akulipanishie.
Yeah. Na God upigania wasee na ufikanisheni.
Amen. Yeah.
Au ufikanisha time.
Kabisa.
Mi najua tu story fulani. Kuna watu walikuwa wamenyang'anywa land yao for almost 30 years. But after those long years, God aliwarudishia land yao because they depended on God.
Wow.
But unaona for how long? For that long. So you, my guy, wherever you are, just know you will see God before you leave earth.
Amen.
Yes. In Jesus' name. Shalom, shalom. Don't defend yourself.
Yeah.
Instead, trust in the Lord, and you shall see his glory and the power of his might.
Amen.
Amen.